Sasa kwa sababu aliyemuuzia amemsahau, aliyemdhulumu hamjui, alafu anailima hamjui. Mwenyekiti, nani anamjua huyu? Wewe bwana, bibi nani yako?
Huyu ni shangazi yangu.
Sasa shangazi yako anahangaika, fafanua. Nani amemdhulumu?
Hapana. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni baba yangu, tumbo baba moja mama moja. Sasa huyu bibi shamba hilo liko Homboza hapa. Mimi naitwa Omar Saidi Kilimila au Siasa, kwa jina lingine naitwa Mbwenge.
Huyo bibi eneo alilitoa wapi?
Liko Homboza, kitongoji cha Homboza, Homboza Kuu.
Nijibu nachokuuliza.
Naam.
Nani?
Mimi naitwa Omar Saidi Kilimila.
Omari
Saidi Kilimila. Eneo nani? Mimi najibu nani swali nani kesi ya huyu mama kwanza.
Acha, kuna kesi moja hapa imefoji nyaraka ile ya nani yule?
Nimefoji. Hebu kumbusha kwanza.
Nani yule? Ustazi kwa wapi? Ustazi ile yuko wapi? Babu. Kwani ni huyo babu? Madam, huyo bwana yumo? Amefunga kiramba cheupe.
47.
Yule bwana unamfahamu?
Yule mzee namfahamu.
2021 ulikuwa na miaka mingapi? 2001.
Kwa mahesabu kwa haraka haraka sitotambua kwa sababu nataka pige mahesabu hapo baada sawa muda mrefu kidogo.
Na yule mwingine umezaliwa mwaka gani?
75.
75.
Naam.
Hebu pigeni mahesabu, inakuja miaka 47.
Inabeba ina gari nyingine hapo.
49. Yule dada mzee, huyu bwana unamjua? Unamfahamu kivipi?
Kanavyo hili shamba ni la kwangu. Wale vijana wakaondoka wakasema, lakini sisi tumetumwa na kaka mmoja anaitwa Siasa ambaye babu ndo amempa kazi ya usimamizi. Wale vijana wakaniunganisha na huyo Siasa ambaye ni huyu hapa. Akaniambia toka kwenye hilo shamba, mwanamke tangu lini akamiliki shamba? Fanya haraka utoke. Nikamwambia kuanzia sasa sitoki, mwanamke atamiliki shamba. Akakata simu. Mimi nikaendelea na kazi. Vijana wakafanya. Babu alivyotoka hapa akaenda baraza. Alipofika baraza kule, anajua alichoongea kule, nikakuta mashtaka, nikaletewa barua. Ndio nikafika kule. Kwa hiyo kwenye ushahidi alikuwa anakuja huyu kule naye kwenye baraza. Lakini kule kwenye baraza tu, yani kama vile
Wewe bwana una kitambulisho chochote?
Ninacho.
Naomba hicho kitambulisho chako.
Hapa hakipo.
Unatembeaje bila kitambulisho? Huyu yuko kwenye miongoni wanaofoji zile nyaraka.
Kipo nyumbani.
Mgambo mchukue na huyu tuende naye, atajieleza kesho.
Hapana, hapana, sio hivyo. Mheshimiwa, sikiliza.
Rudisha maiki yako bwana, rudisha maiki.
Samahani sana.
Mweke huku tunaoneka naye kesho. Haya, tunaendelea. Mnafoji nyaraka na mihuri, nimesema Udava kituo cha polisi unaenda kuhifadhiwa vizuri. Ni sehemu salama. Na wale wengine waje kesho. Tunaendelea.
Mimi ni Ongoli, ni anatokea Ukonga.
Ndio.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760042571 au 0714586642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.